Ndio wabaya, dunia si yangu, dunia si yako, tutakufa wote. Dunia si yangu, dunia si yako, tutakufa wote.
Dunia si yangu, dunia si yako, tutakufa wote. Dunia si yangu, dunia si yako, tutakufa wote.
Wakufa ndio wabaya.
Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi. Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi.
Tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliotuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo uturumie.
Kristo uturumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba kwa ajili ya watumishi wako Bita. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokusanyika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yetu hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sikia. Moyo wangu sikia, moyo wangu
Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Wapendwa katika Kristo, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusindikiza ndugu yetu ambaye tumempenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Tupo sasa kwenye ibada. Mahali hapa tulipo ni ndani ya kanisa. Kwa hiyo basi tuweze kumsindikiza kwa heshima anayostahili ya kikanisa, kama tulivyoagizwa na Bwana na kufundishwa na Mkombozi wetu. Tunasubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu. Asante. Sasa tunaanza na programu ya kwanza ambayo tutafungua na hotuba mbalimbali, tukikaribisha familia. Baada ya familia tutahitaji kijiji, na baada ya kijiji basi jumuiya yake itakuwa neno la kusema. Karibu familia.
Bwana Yesu asifiwe. Abechangi bwe benu miwechi miwechi longe. Sawa na imanano etintu wa familia. Tulimushekenyenya msalangi ashekenene chwabe na bingi bitushikombole baada ya usala msau ana usaula baadaye na tende ingi ino ishia benu miwechi. Karibu.
Miwechi, tunasoma hotuba ya maisha marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Bita Msafiri. Alizaliwa Palusenda, DRC tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa 67. Babu wa marehemu aliitwa Msafiri Abwe wa jamaa la Basango, nyumba ya Bashi Umbya Mingwa, ukoo wa Bulambo. Mama wa marehemu aliitwa Nyota Basaluchi wa jamaa la Basango, nyumba ya Iluta. Elimu. Marehemu alisoma hadi kidato cha pili DMCO Palusenda mwaka 1984. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa mke mmoja anayeitwa kwa jina la Birombele Ocha, mtoto wa Bashimwenda Bashe Oba, nyumba ya Ebeu. Amezaa naye watoto 8, wanaume watatu, wanawake watano. Pia alizaa na mwanamke mwingine, alizaa naye watoto watatu, wa kiume wawili na mwanamke mmoja. Jumla marehemu ameacha watoto 11, wote wako hai, wanaume watano na wanawake 6. Marehemu ameacha wajukuu 7. Kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa na kazi ya ukulima na pia marehemu alikuwa fundi cherehani. Marehemu ameumwa ugonjwa wa ngiri ambao umemsumbua tangu tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, na ilipofika jana Jumatano tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu na saa 3:30 asubuhi marehemu akafariki. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 57. Asanteni kwa kunisikiliza.
Benu miwechi miyomolonge. Ono mwechole ano. Ole mwechi wa bana babulambo. Naine wa imana hano. Nile mwene bongwe. Miwechi. Na ono mwechi ole weto. Mwechi ole weto. Na kama mwechi ole weto nishilimo onda nimwone mwana wa ndome hano wete yetokaye omuchunge na mwana wa machi mumonewe. Mwana wa ndome na mwana wa machi ole hano. Ono mulwete hano yuwete kaye bana ba machi. Ono ole hano. Msaada wose ole naho omeo. Sango bongwe mwenda. Benomi wechi. Ona mmona onu inose. Mmeo be mwatelecho. Lumbaka ono mwechi ole weto bechu. Tatoshi cho atelechiwa na bange bale hinje. Nao no mulwete ano no mwambaka. Uwete kaya bana bandome. Benumi wechi. Miyomolonge. Kwa hiyo mango mona ita ita twamona tumulo tubaloshia no lumbaka mwaba mone byangeni. Sumwe. Benumi wechi. Tole mutaki tenda nibo. Onu wa wanu ale mwana wa Bulambwe tibi nasaki tenda. Na mwechi ole weto. Tushilimo ondi bola mwalo itenda nibo bino. Mwalo omanye lumbaka lwa mwechi okyobale a na okyobana yakeshi a benumi wechi. Batu banashito cha tocha na mwechi twatwa ebolwa msao byonyata mwechi. Mwechi lunusuku nto ochi wa luno lusuku twabale abino. Yola lusuku lwa kwanza lwa mwechi ingele mo ochwa. Benomi wechi. Longe tosangane betu bose ngwelo hano. Ili twa ombelecha twa tole omuchunge twa be mabekebeke. Benomi wechi. Kwa hiyo tunataka tubwele mwalo omanyo msao. Na ya mwisho ile nibo bino. Tole mutaki tenda mwalo nibo. Mwene ambaye lebe numanga.
Ole batu basaka mboka sobya sobya. Zone sobya sobya. Kwa hiyo mwashika yenu miundo. Mwashika tuno tochi. Tunatunda nibo. Mwene omba mu atelechi na amwelele. Beno miwechi. Mlanga msenge tana bashisa onge mlanga msenge nake. Lakini ucho sa mlanga msenge ale mwene ombe. Bwana Yesu asifiwe. Abe changibwe. Kwa hiyo ocho imsao tunaanda tumubwele mwalo na ole enge eto enu mutaka nikombole tubwelane. Na mutukakira lumbaka ala londo apicha. Bano ba uishuti. Tulimuna msama mutukakile manga lumbaka twatwa mubwela msao mapema sana. Mutuebolele manga longe manga lumbaka mtu aso eta emo eto e lazima tango bwela mwalo ni mutaka ni ete eno beno miwechi. Na kwa hiyo ole bamanga bayungwa ete babengela twaona mutu ebolele. Na abe tatu atelechi. Amen.
Toleka ila twende.
Tuendelee ndugu, naona kwamba vyombo ya
Benu miwechi longe. Ile bene bene ono ali mzee wetu akibuchibwa ashimubuchibwa Bita Msafiri. Twazwa ibo chabo chewe Bita tayere Bita tayere. Ali nkaji wa eno etu ejiji LD. Depuis LD bombwe LD. Tulinake nonsense. Tatulina na probleme yose ila shida yose. Ale mzee wetu we kima yabula kabisa. Mwanu inake nso shinake. Tachoba na londo na mtu. Ukimya wake okyoba jibu olomo mtu. Ambapo labda balangana lakini wale ukimya kabisa wako shimubo watile chamanga. Ni kabila bange picha yange ni ipata angala mwamucha wa mbele. Lakini abecha achuba mtu mupanga byake na nlanga senga apange byake. Bechwete jiji LD antuka twaobakana mange shikwa nono mzee wetu. Tatuiki ake sehemu yo chibibwa na beni. Ashile mzee wanu awatile chini manga sana baada ini bailombocha LD. Awatile chini labula manga sana. Shile na manga binatenda. Ila tu ninatenda nibo nakanya manga sana mwalo hose. Wicho tu watile cha ono molwa. Uyele echambucho neto sehemu yake ya malako mabulamu na bulamu. Bibi natenda nibo binu bitoshiye bachu bose o twa to eano twa sola te kombe ya maki benu mi wechi.
Jumuiya.
Kristu tumaini letu. Hii ni hotuba ya marehemu ngambo ya kanisa. Marehemu alijulikana kwa jina la Bita Msafiri. Alibatizwa Pamboko tariki 12 mwezi wa 4 mwaka wa 1987. Komonyo tariki 12 mwezi wa 4 mwaka wa 1987. Kipaimara tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka wa 1987. Bita Msafiri alipokelewa ndani ya shirika letu tangu mwaka wa 1997 hadi hiyo jana Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka wa 2024 ameaga dunia. Katika maisha ya Ukristo ametimiza miaka 37. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asante.
Vyombo vyote jameni vina kasoro. Basi betri za Mungu ni nzuri kulikoni za wanadamu. Basi tumesikia hotuba mbalimbali. Tunapoachwa ni shida na mengi yanasemekana ya kweli na sio ya ukweli, lakini katika yoyote tumuombe Mungu huruma, aturumie pale ambapo tumekosea na kwenda mbali zaidi na kuacha ukweli. Yeye anajua siri ya kila umoja kati yetu. Kwa hiyo tunasali na mungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi aturumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Uturumie Kristu, uturumie, uturumie Kristu, twaomba toba. Uturumie Bwana, uturumie, uturumie Bwana, twaomba toba.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu. Bwana awe nanyi.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 33 hadi mstari wa 37. Mti mnaoita mzuri kadiri ya matunda yake mazuri, au mnaoita mbaya kadiri ya matunda yake mabaya. Kwa maana mti hutambulikana kwa matunda yake. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kusema maneno mema mkiwa wabaya? Kwa maana kinywa huturika yanayofurika moyoni. Mtu mwema hutoa mema katika hazina njema, na mtu mbaya hutoa mabaya katika hazina mbaya. Basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watatoa hesabu kwa kila neno la bure waliolisema. Kwa maana kwa kadiri ya maneno yako utaachiliwa, na kwa kadiri ya maneno yako utahukumiwa. Tushangilie neno la Bwana. Ni machache tu na yapo wazi kwa wale ambao ni walimaji. Anapoambiliwa mti na matunda sio siri, kwa maana mti mzuri tutautambua kwa matunda yake mazuri, na mbaya vile vile kwa matunda yake. Lakini katika haya mazuri na mabaya, ndiyo pale siku ya hukumu Yesu ataangalia yale yaliyo mema yanapata baraka, nafasi nzuri, yale yaliyo mabaya yanatupwa, yaani hayana nafasi. Nasi wanadamu tunapoimba imani, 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 sawa, lakini imani bila matendo ni bure. Ni kupitia matendo yako ndio pale sasa watu wanasema kwamba kweli mambo ni haya. Lakini anayeamua ni Mwenyezi Mungu anayetambua hali ya mtu ya kindani, kwa sababu sisi wanadamu tunaona juu juu, lakini Mungu aliyeumba mwanadamu akampatia macho ya kuona, tuna uhakika macho yake yanaona zaidi kuliko macho yetu. Na huyo huyo Mungu aliyepa masikio ya kusikia yake anasikia zaidi sana kuliko yetu. Cha muhimu, tungali hai, kila mtu atengeneze njia yake. Tusingojee labda ni kesho. Wokovu ni leo, saa hii ungali hai. Ukichelewa basi unapoteza. Na ndiyo maana kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari 21 kuna swali. Jameni, kusitasita katika mawazo hadi lini yatakwisha? Una sita sita sababu gani? Nipo kanisani, nipo nje, niko kuume, niko kushoto, niko mbele, niko nyuma, hatupo imara. Sababu gani?
Ujiulize. Na hapo hapo pia Ufunuo 3:15 hadi 16, ubaridi na ujoto sherti uchague kitu kimoja. Uvuguvugu zika kabisa, sio nzuri katika imani yetu. Tukamilike ili tumtumikie Bwana siku moja aweze kutufikisha mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaingia kipindi cha matoleo. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aje.
Tunaanza na hatua ya kwanza. Bulambo, karibuni kwa picha. Familia ya Bulambo, karibuni kwa picha. Wanajiandaa familia ya marehemu. Wanajiandaa familia ya marehemu. Karibuni familia ya marehemu. Karibuni familia ya marehemu. Wanajiandaa wajomba mtu. Karibuni familia ya marehemu. Wanajiandaa wajomba mtu. Karibuni wajomba mtu. Karibuni wajomba mtu. Wanajiandaa watoto wa kike wa Bulambo. Wanajiandaa watoto wa kike wa Bulambo. Karibuni watoto wa kike wa Bulambo.
Karibuni watoto wa kike wa Bulambo, wanajiandaa watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu, karibuni kwa picha. Watoto wa marehemu, karibuni kwa picha. Anajiandaa mke wa marehemu awe karibu karibu. Karibuni watoto wa marehemu. Anajiandaa mke wa marehemu awe karibu karibu. Tayari imetosha. Mke wa marehemu tayari imetosha. Mke wa marehemu asogee kwa picha. Mke wa marehemu asogee kwa picha. Wajiandae familia ya mke wa marehemu. Mke wa marehemu kama yuko karibu asogee kwa picha, na kama hayupo karibu basi familia ya mke wa marehemu wasogee. Familia ya mke wa marehemu. Marafiki, marafiki karibuni kwa picha. Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu karibuni kwa picha. Wajiandae mafundi cherehani, wasogee mafundi cherehani, mafundi cherehani karibu kwa picha. Basi kama wapo kijiji tusogee kwa picha. Mafundi cherehani, kijiji karibuni kwa picha. Kijiji karibuni kwa picha. Kanisa sogeeni kwa picha. Kanisa karibuni kwa picha. Kanisa karibuni kwa picha. Kanisa karibuni kwa picha. Mke wa marehemu kama yupo karibu basi, na kama hayupo atuambie tuelekee na mambo mengine. Asante, yatosha. Mke wa marehemu kama yupo karibu ameshafika. Eti? Tunatafuta yeye, hapana mdogo wake.
Miwechi miwechi.
Mbembe nibo toto aloke ibitwashika wa ibela bakyao. Ele nibo tulumutaki ibwela bala bakechi bashirimo ole ana nawe to mwana baonwa badima to olyo sembe bacho monana hao bala bakechi bose bakyo omachuchu benu tamwele babembe benu miwechi bakechi bose bakyo omachuchu basangane badima to olyo sembe olya mwa achwe hao mule ni kambole mokombola benu miwechi inile mbembe bwana lazima nitende anatende chini benu miwechi miyo malonge iye tushimutaka tokumbushe batu.
Kristo leo tunamsindikiza ndugu yetu Bita Msafiri katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele, na tawala wako apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumpeleke mwenzetu malaloni.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Si maiti kwa
Mwingie ingie huku.
Ngili.
Saka mo yana ono nani ono. Iya lile ono. Yana monga.
Bela yo mweko bela yo. Bela yo taona tatizo.
Muna tena lokota, muna tena lokota. Muna tena lokota echo. Enya tena lokota eyo, enya tena lokota.
Oye mama oh. Sere, pele sere sere ono sere. Kadogo.
Basi saka vile mila o.
Yo ene ya.
Pole pole.
Buni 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 buni.
Tabo ene ya.
Buni buni.
Betu betu betu.
Pole buni buni. Tene te na toto na ki.
Tena zabi. Thank you. Thank you.
Tosha.
Fundi. Tengeneza ko. Motokone tuishu. Jembe kujembe. Kope chaine susunywa kona.
Bita Msafiri, wewe ni uvumbi, rudi kwa uvumbi, lakini Bwana kwa siku ya mwisho.
Walioko pale karibu na nini kaburi, mfanye hima kwa kuachia hao wafiwa kutia udongo.
Hiyo mama tipesa.
Alujueli.
Hawa nyuma ya nemi hao.
Losha tona wao. Itetelele mangale. Itetelele manga. Ndoshi oshi kabisa.
Kama etu.
Lora jogo mutabi pa wao na piki. Pa bitano.
Kaburi hapo ngama. Bibi kala kata ngolo la long. Bado. Be abi. Hawa yite tia. Ngalo shombe. Zembe. Kali kama hii. Ala majina emo. Eh? Ayo la mona. Ayanga. Rembe. Kaungana.
Mwamba
Tayari.
Atino ngwa ne mtu akira alo rembo.
Hapo sawa sasa.
Tayari.
Dogo imana sasa.
Foto ya mwisho.
Ishara.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tutakufa lini. Roho Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Fika salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa amani.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa amani.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa amani.
Msalaba wapi kolobo msumari wa ajabu. Msumari wa ajabu leo namba 2.
Lazima watoto nani baba, lazima watoto nani.